Habari ya jioni mtazamaji, karibu tena hapa ni BM Daily Politics. Baada ya Mahakama Kuu kupitia kwa hakimu Lawrence Mugambi kumhukumu Inspekta Jenerali wa Polisi Gilbert Masengeli kifungo cha miezi 6 gerezani baada ya kukiuka zile amri ambazo zilikuwa zinatolewa na koti ili ajiwasilishe mahakamani na kuelezea ni vipi ambavyo Wakenya watatu walipotea wakati vijana wa Gen Z walikuwa wanafanya maandamano hapa nchini Kenya tarehe 8 mwezi wa 8. Gilbert Masengeli inaonekana ya kwamba hakuridhishwa na huo uamuzi ambao ulitolewa na mahakama, na amekuwa akikashifu mahakama akisema ya kwamba haikumpea nafasi ya kujieleza. Na Gilbert Masengeli ameamua kuelekea kwenye mahakama ya rufaa ambapo anatafuta usaidizi na anaiomba mahakama ya rufaa iweze kutupilia mbali uamuzi ambao ulifanywa na mahakama kuu kumrusha gerezani ili atumikie kifungo cha miezi 6 huko gerezani. Lakini kwa mshangao wake mtazamaji wangu, pia mahakama ya rufaa imepinga ombi lake na imetenga siku ambapo uamuzi utakuwa unafanywa wa mwisho kuhusiana na Gilbert Masengeli vile ambavyo ataenda gerezani kuhukumia kifungo chake cha miezi 6. Acting Inspector General of Police Gilbert Masengeli went to Court of Appeal to suspend his 6-month sentence until his case is heard and determined. However, Justices Aggrey Muchelule, Gatembu Kairu and Weldon Korir rejected the request from Masengeli's legal team. Mtazamaji, Masengeli anaendelea kukumbana na kipindi kigumu ambapo Wakenya wanamtazama sasa hivi ili aweze kuelekea gerezani kwa vile ambavyo amekuwa akipinga maamuzi ambayo yanatolewa na mahakama. Na pia mtazamaji wangu, kuna wananchi ambao wamekuwa wakienda mahakamani wakimshinikiza Masengeli aweze kujiuzulu na kuachana na ile nafasi ambayo anaishikilia sasa hivi kama Inspector Jenerali wa Polisi, kwa sababu amekuwa akikiuka amri za mahakama na kulingana na katiba ya Kenya hafai kuwa bado anashikilia ile nafasi. Na mtazamaji, hebu sikiza huu ujumbe kutoka kwa Citizen TV alafu tutaendelea.
Na shinikizo zinaendelea kumwandama kaimu inspekta jenerali wa polisi Gilbert Masengeli kutoshikilia afisi yoyote ya umma kwa kukaidi agizo la mahakama. Hii ni baada ya ombi lingine dhidi ya Masengeli kuwasilishwa mahakamani hii leo. Mlalamishi Charles Mugane akitaka mahakama kuamuru kuwa hafai kushikilia afisi yoyote ya umma. Na kama anavyotuarifu Ben Kirui, juhudi za Masengeli za kujitetea zilipata pigo baada ya mahakama ya rufaa kuahirisha kusikilizwa kwa kesi aliyowasilisha ya kutaka hukumu ya mahakama ya juu ya kumfunga miezi 6 kutupiliwa mbali.
Muda wa kujikomboa kwa kaimu inspekta jenerali wa polisi Gilbert Masengeli aliyepatikana na hatia ya kukaidi mahakama unazidi kuyoyoma. Hukumu ya jela ya miezi 6 itaanza kutekelezwa ikiwa ataendelea kudharau mahakama. Zikisalia siku 2, shinikizo za kumtaka ang'atuke zinazidi, huku walalamishi zaidi wakielekea mahakamani. Jumatano, wakili Charles Mugane aliwasilisha ombi mahakamani akisema Masengeli hafai kushikilia ofisi yoyote ya umma kwa sababu amekiuka sura ya 6 ya katiba kuhusu maadili na uongozi. Mugane aliendelea kudai kuwa kosa la kudharau mahakama linahujumu haki, ambapo Masengeli alipatikana na hatia na linakwenda kinyume na kanuni zote za utumishi wa umma. Anasema kwamba wakati wowote aliyohudumu ofisini baada ya kuhukumiwa ni ukiukaji wa katiba ambayo aliapa kuilinda. Mugane anadai kuwa kutotii amri za mahakama ni jambo ambalo linazua wasiwasi. Haya yanajiri wakati Masengeli anajaribu kujinasua kutoka kwa mkono mrefu wa sheria kwa kukata rufaa kupinga hukumu ya miezi 6. Kupitia kwa mawakili wake Cecil Miller na Steve Ogola, Masengeli amejitetea kuwa alihukumiwa bila kupewa nafasi ya kusikizwa na Jaji Lawrence Mugambi. Masengeli anasema kuwa hakimu alifanya makosa ya kisheria kumpata na hatia ya dharau, ilhali alikuwa ametuma wawakilishi kufika mahakamani kwa niaba yake. Hata hivyo, majaji wa mahakama ya rufaa waliahirisha kusikizwa kwa kesi hiyo hadi wiki ijayo baada ya mawakili wa walalamishi kutaka muda zaidi wa kuwasilisha majibu yao. Haya yakijiri, Rais William Ruto amewataka maafisa wote wa serikali kuheshimu sheria na kuwataka wahusika kuacha kurushiana maneno.
I am acutely aware that the National Police Service is an independent institution, and so is the judiciary. But ultimately, we have one master, the people of Kenya. That we work together towards serving not interests of individuals, but the collective interest of the people of Kenya.
Na mtazamaji, Inspekta Jenerali wa Polisi Gilbert Masengeli ambaye amekuwa akishikilia ile nafasi kwa muda mfupi, inaonekana ya kwamba mwisho wake unaweza kuwa ni gerezani kwa kutotii amri za mahakama. Licha na juhudi zake kujitetea na kusema ya kwamba hakupewa nafasi ya kusikizwa, lakini mahakama tayari imeshamtolea hukumu. Na baada ya siku chache zijazo, mtazamaji wangu, tutakuwa tunaona vile ambavyo Gilbert Masengeli atakuwa anatolewa hukumu ya mwisho, kama ataenda gerezani ama watamkubalia lile ombi lake la kupinga uamuzi wa mahakama kuu kutupilia mbali huo uamuzi ambao walikuwa wameutoa wa kumtupa gerezani au kumia kifungo cha miezi 6. Na kwa upande mwingine, mtazamaji wangu, kutoka kwenye bunge la kitaifa siku ya leo limeweza kumuidhinisha Douglas Kanja ili achukue ile nafasi ya kuwa Inspector Jenerali wa polisi. Na Douglas Kanja ndiye alikuwa ameteuliwa na William Samoei Ruto. Na siku ya leo, mtazamaji wangu, Parliament imeweza kuapprove na sasa Douglas Kanja anangojea kuwa appointed rasmi na William Samoei Ruto ili achukue ile nafasi ya kuwa Inspector Jenerali wa polisi hapa nchini Kenya. Hebu sikiza mtazamaji wangu vile ambavyo mambo yalikuwa siku ya leo pale kwenye bunge la kitaifa.
Which is that taking into consideration the findings of the Joint Committee of the National Assembly Departmental Committee on Administration and Internal Affairs and the Senate Standing Committee on National Security, Defense and Foreign Relations, in its report on the vetting of Mr. Douglas Kanja Kirocho for approval as the Inspector General of the National Police Service, laid on the table of the House on Tuesday, 17th September 2024, and pursuant to the provisions of Article 245(2)(a) of the Constitution and Section 12(1) of the National Police Service Act, Cap 84, and Section 8 of the Public Appointments Parliamentary Approval Act, Cap 7F, this House approves the appointment of Mr. Douglas Kanja Kirocho as the Inspector General of the National Police Service. As members of that opinion say aye. Aye. Will those of the contrary opinion say nay? No. The ayes have it.
Mtazamaji, baada ya bunge la kitaifa kumuidhinisha Douglas Kanja achukue nafasi ya kuwa inspekta mkuu wa polisi hapa nchini Kenya, sasa Wakenya wanaomba Gilbert Masengeli aweze kujiondoa katika ile nafasi ambayo anaishikilia sasa hivi, kwa sababu kitu cha kwanza anakumbwa na masaibu. Sasa hivi angekuwa yuko gerezani baada ya ule uamuzi ambao ulitolewa na hakimu Lawrence Mugambi. Alimhukumu kifungo cha miezi 6 gerezani na bado hajaweza kujiwasilisha kwenye komishna wa magereza ili aanze kutumikia kile kifungo chake. Na hivi karibuni, mtazamaji wangu, Douglas Kanja atakuwa anafanyiwa appointment rasmi, achukue usukani na kuongoza kama Inspector Jenerali wa polisi. Na mtazamaji, nitakomea hapo kwa sasa, lakini usiende mbali, nitakuwa narudi punde na mengi zaidi ya kufahamisha. Cha msingi na kwamba uweze kujiunga nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na kucomment, ndiposa ujumbe uweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.